Hamasa ya leo.
Kwanza niseme namshukuru sana Mungu kwa kunirejeshea afya. Nafikiri kwa wanaofuatilia hamasa ya leo utagundua kwamba haikuwepo kama wiki nzima hivi. Nilipata homa fulani kali, alafu ikaja na vidonda mdomoni ambavyo vilikuwa vinanifanya nishindwe kuongea vizuri. Actually bado, yani leo yenyewe nafanya kwa ubishi tu, lakini mapenzi na kitu sasa naona muda unakuwa mrefu unapita. Lakini afya ndio kitu kikubwa zaidi, ila nashukuru kwa sababu at least leo naweza kuzungumza hata hivi japo kwa kustruggle. Haya, karibu kwenye hamasa ya leo. Leo nataka tuongelee hofu au fear. False evidence appearing real. Fear. Hofu ni moja ya vitu vikubwa sana ambavyo vinawakwamisha watu wengi sana kufanya maamuzi sahihi ambayo yanaweza kuwapelekea kufanya vitu vyenye mafanikio. Na hofu kwa tafsiri zaidi ni kwamba ni vile vizingiti au vizuizi vinavyokuwepo kwenye njia yako ya mafanikio, kwamba ni lazima upite hapo hapo ili uweze kufika kule panapoitwa mafanikio, lakini kunakuwa kuna vizuizi fulani vipo katikati ambavyo kwa mbali ukitazama vinaonekana kabisa kwamba huwezi kupita, huwezi kuvivuka. Lakini rejea nilivyoifafanua fear kwamba ni false evidence appearing real. Ndio, they are evident, viko pale, ni kama evidences ziko unaona, lakini they are false, sio kama vinavyoonekana, but they do appear real, vinaonekana kama kweli. False evidence appearing real. Najiuliza swali kwamba kwa nini kuwe na coincidence kwa watu wote waliofanikiwa wanaelezea kwamba wakati hawaja break through kwenye mafanikio yao au kama hawakufikia kile kitu kikubwa na wakafanikiwa, vilitokea vikwazo vya aina fulani vikawakwamisha, lakini waliamua kuviface, wakapita humo katikati kutokana na hizo shida, lakini baada ya kuviface wanagundua tatizo sio kubwa kama ambavyo walikuwa wanaliona, kama walivyokuwa wanaliona kwa mbali au kufikiria kwa mbali. Ni sawasawa uambiwe ingia kwenye nyumba fulani, chumba fulani, nenda kachukue, kuna mzigo upo kwa ajili yako. Wewe umefika, umechunguliwa, ukarudi, unasema ah, mlango umefungwa. Kwa hiyo wakati mwingine huwezi kujua kama mlango umefungwa au uko wazi, ni lazima usukume. Huenda mlango umeegeshwa tu na kusukuma tu afu unaingia kila kitu. Basi mara nyingi inafanana sana na fear, inafanana sana na hofu mbalimbali zinazotukuta nyakati ambazo tukiwa tunafikiria kufanya vitu fulani ambavyo vinaweza vikatuletea maisha yetu. Tufanye nini sasa? Kitu pekee tunachotakiwa kuweza kufanya ni kujenga ule uwezo wa kuwa na uthubutu, courage, ya kusema kwamba hii idea nilianzisha mimi na nimefikiria mimi mwenyewe na nataka kuifanya. Kwa nini kitu leo kinikwamishe? Kwa nini kitu leo kinikwamishe? No matter what, I'm going to do it. Vyovyote itakavyokuwa nitafanya. Kwa hiyo courage hii ndio inaweza kukufanya ukaface, ukapita katikati ya hofu yako, na ukipita tu utagundua kwamba sio vile ambavyo ulikuwa unafikiria. Yaani wengi waliopita tayari wanasema kwamba mara nyingi hofu hii huwa sio vile kama unavyofikiria. Kwa hiyo tunaweza kusema ni kama simba wa kuchora. Simba akachora vizuri anakutisha, ila ukiangalia vizuri ni kiasi cha kuchukua karatasi na kuchana chana hiyo picha, unaendelea mbele. Fuatilia hilo, chukua hilo kwa leo. Jenga tabia ya kuwa na uthubutu. Jaribu kufanya kitu fulani. Jenga courage ndani yako. Usikwamishwe na hofu ambayo iko ndani yako, kwani hiyo ni sign kwamba huenda umeyakaribia mafanikio au upo kwenye njia sahihi kabisa. Kwa hiyo fuatilia hili, utafanikiwa.